Bana, klabu ya Simba Sports unaambiwa kwamba imepewa majibu na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusu kuingiza mashabiki mchezo wao dhidi ya AS Vita. Bana, unafahamu kwamba klabu ya Simba iliweza kupokonywa kutokuingiza mashabiki kufuatia kile ambacho kilikuwa kinaitwa kukiuka taratibu za Corona. Hapa nazungumzia COVID-19, na unafahamu kwamba mchakato sasa hivi waliweza kupewa waweze kuingiza mashabiki 30,000, lakini ikaonekana bado wameweza kukiuka, kwa hiyo wakaondolewa mashabiki, na mchezo ambao uliopigwa pale wa marudiano kati ya Simba dhidi ya El Merreikh, klabu bingwa barani Afrika, ulichezwa pasipo na mashabiki, na mashabiki wakiweza kubakia majumbani kwao wakiweza kutizama mpira huo ambao ulikuwa ukipigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa majibu yameweza kutolewa na shirikisho la mpira CAF kuhusiana na hao Simba. Unafahamu kwamba Simba waliweza kuomba ruhusa yaweze kupewa hata idadi ndogo ya watu ambao wataweza kutizama mechi hiyo uwanjani. Sasa kabla tujaendelea na kuweza kujua maombi yao, je, yaliweza kujibiwa? Yako vipi? Yanahusu nini hayo maombi? Na najua umeshajua kwamba ni maombi ya kuhusu kuwaruhusu kuingiza mashabiki. Sasa unataka kujua ni mashabiki gani ambao wameweza kuruhusiwa kuingia kwenye mechi hiyo. Ila kabla tujaendelea, cha kufanya kama ndio mara yako ya kwanza unaingia hapa Winner Media, basi tunakusisitiza kubonyeza neno hapo jekundu lililoandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama kengele ili kupata taarifa muhimu pindi unapokupandishia matukio yetu saa 24. Utakuwa umepitwa, lakini usiendelee kupitwa, basi fanya hilo jambo. Pia unaweza kuwa unaweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, kutuambia unaonaje taarifa zetu, wapi tubadilishe na wapi tuongeze, ama inakuwa ni vipi. Sasa unaambiwa kwamba Simba ilienda kuomba CAF kurudishiwa mashabiki mechi dhidi ya AS Vita. Huu ni mchezo wa marudiano ambao utakaopigwa pale Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Simba iliomba shirikisho la soka barani Afrika CAF waruhusu kuingiza mashabiki kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya AS Vita ambao utapigwa Aprili 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu mchezo ni muhimu ambao Simba Sports inahitaji kushinda au hata matokeo ya sare kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo dhidi ya El Merreikh, timu hiyo ilipewa ruhusa ya kuingiza mashabiki 200 tu. Sasa hii 200 ilikuwa ni kwenye upande wa viongozi na benchi la ufundi na wengine ambao wanatakiwa kuwa kwenye uwanja. Sasa kwa upande wa mashabiki pia kuweza kupata kuingia, kwa sababu 200 ni viongozi tu nadhani ndani ya klabu ya Simba na watu baadhi ambao ni waandishi. Sasa unaambiwa kwamba CAF imeiruhusu Al Merreikh kuingiza mashabiki 1000 katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal, hivyo yapo matumaini kwa Simba nao kupewa ruhusa hiyo, ingawa yawezekana idadi isiwe kubwa. Sasa unaambiwa kwamba majibu tayari yameshatoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na wao kuweza kuingiza idadi ya mashabiki ambao wanatakiwa kuwaingiza. Na unafahamu kwamba huu mchezo kwa klabu ya Simba ni muhimu mno, kwa sababu wanahitaji pointi angalau hata moja ili kuweza kufikisha pointi zao 11 ili kuweza kutinga hatua ya robo finali, kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro kingine ambacho itakuwa ni nafasi nzuri kwa klabu ya Simba, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo tunazitegemea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ili kuweza kuiwakilisha soka letu vyema kabisa, hususan kwenye ligi kuu Tanzania bara. Itakuwa imeweza kupata nafasi ya timu nyingine. Hapa nazungumzia Young African, wao ndo wakiwa wanashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo watakuwa wamepata nafasi pia na wao kuweza kwenda klabu bingwa kama Simba ataweza kuvuka hatua hii. Sasa unaambiwa kwamba na wao klabu ya Simba wameweza kuruhusiwa kuingiza angalau mashabiki 1000 katika mchezo wao dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo hata hivyo mnyama unaambiwa kwamba amejipanga mchezo huo kushinda bila kujali uwepo wa mashabiki kama ilivyokuwa mchezo uliopita dhidi ya El Merreikh.
Sasa mnyama Simba ataingiza mashabiki 1000 ambao wataruhusiwa kuweza kutizama mchezo huo dhidi ya AS Vita pale dimba la Benjamin William Mkapa. Bana, hii hapo ni Winner Media, weka maoni yako, unaonaje kuhusiana na kuwaingiza mashabiki 1000 ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhusiana na maombi ya Simba kwenda shirikisho la soka barani Afrika CAF.